Kweli na wewe mwanangu umeota ndoto hiyo hiyo?
Hivyo hivyo unavyoeleza. Dada analalamika, anateseka. Kwa nini kila siku sisi tuwekane vikao tu?
Sasa mbaya zaidi juzi nienda kumuona mamako. Naye ameniambia na yeye alali, yani kila kilala ndoto hiyo hiyo. Mwanangu tufanyeje mwanangu?
Mimi nafikiri baba hapa solution la haya mambo ni kwenda kuomba radhi.
Ah! Wewe mwanangu, naendaje mimi? Kule naendaje mwanangu? Jinsi nilivyowafyeka mapanga wale, nilivyowafanyia wale fujo, mwanangu naendaje mimi kule?
Mimi nafikiri baba hapa twende kwa mzee yule wa jirani, mzee Shoni pale, tukamuombe, twende tukaombe radhi kwa yule mzee, atakubali. Kwa kweli yule mzee ni mzee wa heshima sana, mzee wa busara. Lazima sisi tukaombe kule radhi. Mimi naamini yule mzee ataelewa.
Hapo mwanangu, hapo sasa ndio umesema jambo la maana hapo. Mimi na mzee Shoni marafiki sana, na wote tunakunywa ulanzi pamoja. Au mwanangu, hapo ndio umeongea.
Basi sawa, itabidi tufanye hivi, twende tujipange pange, kesho kutwa twende.
Sawa sawa.
Basi sawa, ngoja mimi nikasafishe safishe, maana naona na wewe ndo. Haya poa.
Halo. Ah, baba mimi nishakwambia haya mambo mimi sitaki. Mara ngapi tumekaa nao watu wenyewe hawatuelewi tu. Nimeshasema hivi mimi huko siwezi nikaja kwenye kikao. Kila tukija kikao ugomvi tu. Kwani wewe ndio umeomba au wao ndio wamekuomba? Ah, kama hivyo sawa, lakini sitotaji tena usumbufu tena ujitokeze mara sijui mimi nishachoka, mara tunakataa mapanga kwenye vikao, mara sijui tuna nini tunatukanana, mara tunatishana hata maisha. Mimi ndo hii hali huwa siipendi. Ah, sawa nitakuja kesho. Ah.
Vipi mume wangu, mbona chai moja?
Ah, si nashukuru si chai nishakunywa hapa. Nani? Jiandae hapa tu kijiwe kwenye kikao. Jiandae hapa fast fast.
Haya, haina shida.
Okay. Jiandae basi fast basi. Mtu.
Haya.
Halo. Sasa hivi tunatoka, sasa hivi tunakuja. Ndio tunajiandaa tunakuja. Haya sawa baba. Haya. Hakikisha bwana wewe tunachelewa. Aisee.
Nini tena?
Simu nimesahau simu ya chue. See. Nilikuwa nimesahau simu ndogo. Okay. Twende. Odi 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 odi.
Karibu bwana.
Ah, kumbe sina kukaa ipo. Wakaa hivi ni jamani.
Njoo kaka.
Upi yako umemkaribisha?
Karibuni, karibuni.
Ah, sisi kalia hapa.
Salamu alaikum.
Ah, alaikum salam.
Alaikum salam.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Shikamoo mzee.
Marhaba, mjambo wote?
Safi za mashughuliko.
Safi.
Na
Ya safari.
habari.
Shikamoo.
Marhaba.
Safi safi kabisa.
Kwa safari zaidi.
Ah, safi. Ah, sawa. Shikamoo baba.
Naam, karibuni wageni, karibuni.
Asante sana.
Asante sana mzee, nashukuru. Nimekaribia.
Wewe mna shida gani wageni mkuja wengi? Sasa tujui mnatutisha.
Ah, hamna mzee, hamna mzee. Mambo madogo tu.
Tena roho ya sisi itulie.
Wao sijali mzee.
Yeo bwana, habari gani? Za kung'anda.
Baba, mimi nimetuma na niomba mwenzako kwa kitendo hicho kufanya nyumbani kwako. Sisi baba. Nimetuma niombe radhi kwako. Niomba mwenzako. Sijui kama amefanya nini.
Sawa sawa bwana. Nafikiri yeye kama yupo afike nimsikilize vizuri.
Miemba, mimi nimefika hapa kuomba radhi kwa yote ambayo nimeyafanya kwako. Kwa kweli yote yale nilifanya sikupenda, ni uchungu kutokana na kifo cha binti yangu. Lakini sasa kumekuwa na usumbufu, yule marehemu ananitokea mara kwa mara na kuniambia kwamba baba, unanitesa. Nilifikiri mimi peke yangu, kumbe hata mke wangu na yeye hayo hayo, kijana wangu hayo hayo. Na bahati mbaya leo hapa mke wangu hajafika, anaumwa, ameshindwa kufika, lakini nimefika na mwanangu hapa pamoja na shemeji. Kwa hiyo shemeji atamwakilisha mke wangu. Kubwa lililonileta hapa ni kukuomba msamaha Myemba mwenzangu. Binti kule aliko analalamika kwamba tunamtesa kutokana na vurugu ambazo nimezifanya mimi. Myemba, nisamehe baba, naomba radhi sana kwa yote niliyokufanyia.
Naam. Naam Yemba, mimi nimekusikia sana maneno yako, lakini kuanzia mwanzo nilikuzungumzia mawazo yako ya waganga ya ushirikina yatatufikisha mahali pabaya. Leo wewe mwenyewe unapaona. Kwa hiyo mimi kwa kweli kidogo na sita, lakini hata hii naweza nikayapokea hayo, kwa sababu watoto wangu hapa wawili wameshakuwa kilema kutokana na matatizo yako wewe. Sasa hayo yote tumeyapelekea wewe. Kwa hiyo mimi ninachokwambia ni kitu kimoja, tujifunze kwa kitu kimoja kwamba sio kila kitu kinachotokea ni wachawi. Si vizuri, kwa sababu hata huyu mkamwana wangu hapa amekufa ni kwa sababu ya kutwa tu kupaelewa. Yeye alikuwa ni mgonjwa wa saratani ya kizazi, kwa bahati mbaya tumechelewesha mpaka amefariki, na mimi kweli nikakosea kwamba kule kukupa wewe taarifa mapema, kwa sababu njia za kukufikishia wewe taarifa zilikuwa finyu. Kwa hiyo ninachotoka mimi kutoa maneno haya kwako na kwa watu wengine wote, tusije tukafikiria kwamba mambo yote kikitokea kifo, kikitokea nini wachawi, kikitokea kile wachawi, lakini tujue wazi kuna maradhi mengi sasa hivi, kuna saratani ya kizazi, kuna malaria, kuna sasa hivi kuna ukimwi, kuna mambo mengi sana yanapeleka kusindikiza mpaka mtu akafa. Mimi hayo ninayazungumza sio kwa wewe Myemba tu, hata kwa vizazi vyote ambavyo tunavyo sasa hivi vielewe mambo haya. Si kila kitu kwamba basi mchawi kaingia, huyu baba mchawi, huyu bibi mchawi, kwa sababu ni mtu mkubwa, ni mtu mzima, basi anatuloga sisi, tunakufa, mnakimbilia kwa waganga, mnakwenda wapi badala ya kwenda hospitali.
Kupata matibabu, kuangalia kitu gani kinawatesa ili kiweze kutibika. Kwa hiyo mambo haya sasa hivi lazima tuangalie na wakati ambao tunao. Tuache kabisa ushirikina, tuache kabisa mambo ya uchawi. Sana sana tuangalie mambo ya hospitali, kuangalia afya zenu zinakwenda namna gani. Sasa mtu ukipima afya yako mara moja utagundua kwamba una tatizo lipi, hospitali utapata matibabu, ili mradi tu kwamba uwe salama. Kwa hiyo Myemba, mimi sina maneno zaidi ya hapo, ninakwambia pamoja na vijana na wote ambao tumekusanyika hapa, tuangalie sana katika kupima afya zetu mara kwa mara ili tuende nazo vizuri. Hizo ndizo tunaweza tukaokoka na kutupilia mambo ya ushirikina bila msingi. Myemba, mimi nimekusamehe, asante sana. Karibu kakae.
Nashukuru mkwe, nisamehe baba kwa yote ambayo nimekufanyia, nisamehe. Sio mimi, uchungu. Kifo cha binti yangu mimi kimeniumiza sana, yani sio kosa langu mimi. Mkwe wangu, nisamehe mimi, uchungu kweli kabisa.
Basi baba, usilie sana.
Baba mkwe.
Usilie sana, usilie sana. Nenda kakae.
Baba mkwe.
Nyamba mwenzangu amesharidhika, kakae pale.
Baba mkwe.
Na kuomba.
Uchungu mimi, binti yangu amekufa.
Baba mkwe. Naomba niongee kitu kimoja. Kila mtu swala hili lilikuwa linamuuma na kila mtu alikuwa na majonzi kuhusu swala hili.
Jamani, sio kosa langu mimi, yote haya nimefanya mimi kufiwa na mwanangu.
Hakuna mtu ambaye alipenda matatizo yatokee. Mimi nimekusamehe.
Uchungu jamani, mimi sio kosa langu mimi.
Basi baba, basi nyamaza. Nyamaza kwanza baba. Mzee, si ni kweli kama alivyosema baba, tunaomba tusamehe.
Naam.
Siku zote sisi tulikuwa tuna imani potofu sana kutokana na baba mwenyewe alivyokuwa anatulazimisha. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa lazima tufuate kauli ya mkubwa, na mpaka tukajikuta kwamba tunafanya haya yote haya. Kwa kweli mzee, naomba utusamehe, na shemeji, naomba utusamehe.
Mimi sikusamehe shemeji yangu. Japo mnanikumbusha mbali. Nilihangaika kila design kuelekeza ukweli mkataka kunielewa. Mzee Mwichi, mimi kwa kweli nimekusamehe, lakini sikutarajia kama ungeshindwa kuwa mwelewa kwa kitu ambacho tulichokuelekeza. Maana baba aliongea ukweli wazi kabisa. Ukaenda kuniharibia kule posta ambako niko takia nioe mke wa pili. Japokuwa Mwenyezi Mungu tena kanjalia nikaweza kumpata mwanamke huyu ambaye anaitwa Epi. Sasa naishi naye. Lakini mimi nimekusamehe baba. Na samahani baba.
Sawa.
Na pia tambua Love pia anahitaji malezi yenu pia. Anahitaji malezi ya babu upande wa mamake, anahitaji malezi ya babu upande wa babake, anahitaji malezi ya bibi upande wa mamake, anahitaji malezi ya bibi upande wa babake. Hivyo vitu alikuwa anakosa Love. Hivyo vyote alikuwa anakosa kutokana na mkanganyiko ambao ulikuwepo mzee. Naomba sisi tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha. Sina mengi ya kuzungumza jamani.
Labda nikuondoe shaka kwa hilo, kwa sababu tumelitambua kosa na tumekuja kukiri, basi sisi tunaomba tu tusameane, yaishe, tuishi tu kama maisha ya zamani, tuwe na amani katika familia zetu. Tusamehe, tumekosa, tunajua.
Sawa, mimi nimesamehe yote, lakini ninachoomba tu kwamba sisi wote tuwe na msimamo wa kwenda kuangalia afya zetu hospitalini badala ya kukimbia kwa wataalamu wa nje. Kule kunaonyesha moja kwa moja wewe kama una tatizo la aina gani na litatuliwe kwa mtindo gani. Na mimi kauli yangu kubwa sana ni hilo, ili tuondokane kabisa na amani na ya ushirikina ya kusema kwamba kila kitu uchawi. Kumbe sio kweli, vitu vingine vinajitokeza kwa bahati mbaya.
Sawa baba, sisi tumekuelewa. Sisi tuseme kwamba tunashukuru kwa kutuelewa, tunashukuru kwa kutupokea, tunashukuru kwa yote. Shukrani, tunamshukuru mzee kwa kuja kutuombea msamaha, tunakushukuru mzee kwa kutusikiliza. Tunaomba tuendelee kushirikiana kama mwanzo, manake sisi ndio wenye makosa.
Asante sana yote, na nakushukuru Bwana, umekuja kutoa maneno kama hayo kwa ajili sisi tupatane, na tumepatana. Kwa hiyo Bwana, tunaomba uwe na moyo wa kutupatanisha mara kwa mara kama itatokea shida nyingine huko mbele ya safari.
Mimi nashukuru mtumishi wa Bwana mtende alivyo mema.
Asante.
Nimetuma na mnyamba mwenzako umemkubali, mimi nashukuru baba.
Haya, asante sana.
Asante sana, ukae na amani.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Asante.
Pole dada, mkono wako unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri sasa hivi na hali yangu, Mungu anasaidia.
Asante, naomba umsamehe babangu.
Sijali, shamsamehe.
Pia dada, na wewe na mkono wako unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Pole pole kwa kidonda.
Asante.
Samehe baba.
Nishamsamehe.
Nashukuru baba, naomba utusamehe. Shemeji, naomba unisamehe yale yote, ni hasira tu na chuki, naomba utusamehe.
Hakuna shida. Shemeji. Baba,
Naam.
kuanzia sasa nadhani mali ambazo nilikuwa nina nazimiki sasa nilipata kutokana na baraka za mke wangu mimi Mariamu ambaye ni Mama Lavu. Itakuwa sio busara na sio hekima hata nanyi msifaidike kidogo. Kaka, nadhani umesoma mpaka form 4. Nadhani una uelewa mkubwa. Ulikuwa unahitaji nikuendeleze kusoma bwana shemeji, nikuendeleze kusoma ama nikugee mtaji?
Mimi shemeji, labda ningeomba uniendeleze kusoma na sio unipe mtaji.
Sawa, hakuna shida.
Naam.
Mimi nitakupa mtaji. Sasa niambie mtaji upi nikupe?
Ah, mwanangu mimi chochote utakachonipa
Okay.
siwezi nikasema nitamke kiasi.
Okay.
Chochote utakachonipa mwanangu utashukuru.
Okay, baba.
Naam.
Nataka nimgee nani baba mkwe nani mtaji.
Sawa, ni vyema.
Mke wangu. Nilikuwa nahitaji nimgee baba mkwe nani mtaji ambayo kama nilivyoeleza awali. Nitakugea milioni 60.
Eh? Milioni?
Kama nilivyoeleza mwanzo awali, nitakugea milioni 60 mzee kwa ajili ya mtaji, na kaka kuanzia kesho kutwa jiandae kwa ajili ya masomo.
Mimi naenda shuleni shemeji?
Yeah. Ndio shemeji.
Asante mwanangu. Asante sana.
Ah, hakuna shida baba. Simama, inuka tu, inuka tu baba. Baba inuka tu baba, inuka tu.
Miemba.
Naam.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Nashukuru.
Sawa, inuka tu, hakuna shida.
Asanteni sana.
Okay, nadhani ishaeleweka, simama tu.
Mjomba, mimi naenda shuleni mjomba.
Simama tu.
Naenda shuleni mjomba.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo la heri hilo.
Baba, mimi naenda tena shuleni.
Unaenda shuleni?
Jambo la kawaida, usijali, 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 usijali. Ah.
Mzee, nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Bwana Dar es Salaam.
Asante sana jamani, asante sana.
Nipo. Sawa sawa.
Mema yote.
Sawa sawa. Mama Madeda.
Mama, asante sana mama.
Kaka, nashukuru sana.
Ah, usijali, usijali.
Miyemba, nashukuru sana.
Asante sana mimi.
Mungu akubariki.
Tuwe pamoja, tuwe pamoja, tuwe pamoja jamani.
Ubarikiwe sana.
Sana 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 sana. Na watoto wetu waendelee vizuri, wa kusoma wasome.
Milioni 60.
Nashukuru sana.
Milioni zote hizi hatungetegemea kupata.
Sana.
Ndio.
Unaona?
Nashukuru Miyemba.
Shukuru sana kulipokea. Asante.
Kumbe Miyemba una moyo.
Usijali, usijali.
Kumbe mwanangu una moyo.
Nimesamehe yote kabisa, kuwa na amani kabisa.
Asante.
Asante
Asante sana.
Ah, usijali.
sana, mimi nakushukuru.
Tuko safi.
Usijali, usijali sana.
Uwe na moyo mzuri.
Ah, sawa usijali.
Mwangalie mke wako na baba yako ndio waliokuzaa wewe.
Usijali. Sawa usijali. Usijali, usijali, usijali. Sana shukuru.
Kumbe.
Haya basi tuache.
Haya, asante sana jamani.
Sasa
Sasa asante.
Twende kwa usalama sasa hivi.
Nashukuru jamani.
Tunaenda.
Karibuni sana, mjisikie mpo nyumbani.
Karibuni, karibuni jamani.
Asante sana.
okay, sawa.
Karibuni.
Shemeji. Watu kumbe wana moyo, kumbe.
Nenda shuleni baba.
Unaenda shuleni mwanangu.
Watu hao. Aisee, hao watu kumbe hao watu hao. Mimi nafurahi sana, nafurahi sana.
Yaani mimi naenda shuleni mwanangu, naenda shuleni.
Anko, anko mwanangu, anko unaenda shule.
Yaani anko yale machungwa machungwa sasa mimi siyakuti tena.
Unajua nyinyi, unajua nyinyi.
We kakazane kusoma.
Unajua nyinyi. Ngoja kwa shemeji. Mimi kwanza dada yako hata jiamini. Yaani leo mimi nakwambia leo
Yaani kamsuri kanakuja kuja yani
Mimi shuleni kuandika tena mimi baba mimi shuleni.
shuleni unaenda.
wewe yaani si mchezo.
Kumbe. Kumbe wana moyo.
Ila baba tujirekebishe.
Tena sitarudia tena.
Tujirekebishe. Yaani tufanye juu chini.
Rekebishe.
Tujirekebishe. Maisha.
Milioni 60.